Eh?
Kwanza huyu ni mtoto wa sister yangu. Sister yangu ananifanyianga nini? Anaonanga siwezi zaa. Kwanza ni punishment namfanyia.
Kuja hapa. Nimeshika huyu.
Unanishikia nini?
Mtoto kuja.
Unanishikia nini?
Kuja.
Nimefanya nini?
Wewe.
Unanishikia?
Nadhania ni joke, si ndio?
Nimefanya nini unanifunga?
Tulia, tulia hapo. Nadhania ni joke, si ndio? Toa hapa mkono. Nadhania ni joke, si ndio? Ah, utajua ni serious.
Nimefanya nini? Kwani siku hizi mtu akitembea anashikwa?
Toto, ngoja tu kidogo, kuna maswali yangu ya kujibu. Huyu ni nani wako?
Anti yangu
Anti yako. Ni nini mnakujanga kufanya huku?
ananipelekanga tu kwa baba wengine huko kwa kichaka.
Kwa baba kwa kichaka. Ah, baba wako huko sahi. Leo hayuko.
Baba alikuwa anataka kutupeleka na ukamshika.
Anakupeleka kwa baba kwa kichaka. Mama yako ako wapi?
Mamangu ako kazi.
Watu wengine wako wapi?
Huyu ni mtoto wa sister yangu, hakuna tunaweza mfanyia.
Ngoja, watu wengine wako.
Bro, sema ukweli. Nakupeleka.
Yes. Hello guys, it's Oman Dangulo Official. Yeah, kama kawa kama dawa, tuko kwenye site, tuko kwa site manze. Nikijaribu kuangalia wale mamadamu walitoroka. Walitoroka hivyo after kutukimbiza, ikabidi manze tumepanga the next day tuweze kufika hapa. Tumefika hapa mapema. Saizi ni kitu saa 4, bado hatujaona anybody na ni Saturday. Date is Saturday, on Saturday. Na sijaona anyone akipita, but we hope itakuwa kila kitu itakuwa sawa. Lazima tujue huyu mama ni nini anafanyanga na huyu mtoto na ni nini wanaendanga kufanyia huyu mtoto. Juu tumejaribu hadi kutembea huko mbele, hatujaona anything. But dhamiri zangu zinaonyesha ya kwamba kuna jambo kubwa sana lenye linafanyika. Niko hapa na my security guard mwenye nafanya na yeye kazi hapa na pale, wengine wako somewhere wanachungulia polepole, wanachapa darubini zao polepole. But tunasema leo ni must, today is a must. Lazima tujue ukweli kwa wapi, tujue shida iko wapi, tujue nini kinaendelea. Juu unaweza pata, tunaweza kuwa tunaongea hivi na kumbe mtoto wenyewe anaenda kuumizwa. Tunaweza kuwa tunaongea hivi na kumbe kuna mambo mawili matatu yamekuwa yakifanyika chini ya maji. So guys, before we continue guys, manze, subscribe. Remember to subscribe, comment, like and share. Tuko na 4 channels: Dangulo Official, Dangulo Update, Dangulo Network and CEO Emma. Please fikeni hapo hivyo na msubscribe. Yeah, fikeni hapo hivyo msubscribe, ni channel 4. Na tunashukuru sana kwa kutusupport hapa na pale. Nashukuru sana kwa kutupush hapa na pale. But this main channel manze, tunaomba ifike 50,000 subscribers before the end of this year. Ama vipi? Hata the end of this year ni mbali sana guys. I know you can do something manze. I know you can do something. Tu subscribe ini. Fike tukishafika 40 tunajua bado 10. Tukishafika 50 tunajua bado some others tukigrow pole pole. Tu supportini. Najua kuna wale ambao tumetoka nao mbali hapo hivyo. Hi. Na kwa wale wageni manze, welcome. Welcome to sana. This is the home of happiness and enjoy. Unasema enjoyable ama nini cameraman? Enjoyment, yes. So guys manze, acha tuangalie angalie. Tuone kwaje cameraman. Aya, as you can see my cameraman ako huko. Nimemweka mbali kidogo afiche hiyo kamera isionekane, ili hata hawa watu wakikuja wasijue ni kama tuna record. Yeah, juu najua maybe wameshajua tuna record videos. Sisi ni watu wa kurecord videos. So najaribu kuficha hapa na pale. So bro, sijui kama utawagotea, wasalimie tu. Najua ni watu wangu wa familia yangu hapo hivyo, wako hapo ni wengi, karibu watu 30 million.
Halo, ni aje? Mafans na familia wote na wagotea. Shughuli ni hivi hivi ndo tunataka kuanza tena ya leo.
Basi. Hebu waambie kama uko single.
Hivyo tu.
Unajua tena kuna wenye wako single hapo nje.
Ha?
Ama you are married.
Ah, huku hakuna mtu ako single.
Ako married. Case closed. So mtu asini DM. So bro, itabidi tu tumeongoja. Tumeongoja na hapa hivi. Hata ikikuja hakuna kuachilia hata mmoja leo, sawa?
Sawa sawa.
Unajua jana nilipata off guard, nilikuwa na Mama Shifuna.
Leo lazima tuwaeke kwa barabara.
Mwenye alikuwa, unakumbuka ule madamu mwenye alisaidiwa, mwenye alikuwa anaitwa Mama Shifuna, akasaidiwa akaitwa Dada Sara. Yeah. Nilikuwa na yeye hapo. But aling'ang'ana na nimependa huyo mama yako na nguvu.
Leo tuko nao bamba tu bamba.
Aling'ang'ana. Aling'ang'ana sana.
So guys, manze, pray for us, pray for us, pray for us. Tuombeeni, tuombeeni tu sana because mambo sio rahisi hapa. Mambo sio rahisi hapa. Acha nijaribu nipige wale Mamasai tuone kama watapanda huku juu. Sawa. Najua pia Mamasai wanasaidia. Guys, acha niite kina Masai kidogo. Najua pia wanasaidia kidogo. Acha nikuambia watu, eh? Tukinini hivi hakuna kunini. Hakuna cha huruma.
Kuna cha huruma leo.
Hakuna cha huruma kabisa. Ukae tu rada. Cameraman, kaa tu rada. Kaa tu, kaa macho yake kuwe tayari. Tunaweza chungulia na huko na watokee huko. Hawa watu. Cameraman, hebu angalia huko chini. Wako? We? Cameraman, ukiona chochote tuambie. So guys, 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 guys. Wacheni tuone vile tutafanya. Wacheni tuone vile tutafanya. Bado ikishindikana guys, tutatoka hapa tuende. Tutatoka hapa tuende turudi kesho ama aje? Bado nani bro? Bro, hebu kaa chini, kaa chini. Kaa chini. Cameraman, tulia tu, nimeona kitu. Endi yao. Wako na mtoto na ni kama ako peke yake.
Peke yake kweli.
Eh? Cameraman. Kama kawaida vile wanakujanga guys. Leo hawana bahati bro. Bro, hakuna kuachilia hawa watu. Sawa?
Sisi wote tunashika leo.
So wacha wapite hivi. Kama na wanapita, wapite hivi. Cameraman. Cameraman. Tulia tu, tulia tu. Chini. Kaa chini. Hawa lazima tushike. Na huko mbele ndo nakutana na mwanaume, ama tuache wasonge songe mbele tuone huyu mwanaume kama atatokea pia tumshike, si ndio?
Oh. Acha wasonge kidogo. Ndio.
Cameraman. Come. Cameraman. Kuja, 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 kuja. Fanya hivi. Tuwafuatilie tu pole pole, sawa?
Tuwafuatilie tu polepole mpaka tujue wanaenda wapi. Harakisha. Bro, sasa sijui tutaenda hivi. Tutaenda hivi. Eh? Tutaenda hivi tuwatokee na nini, si ndio? Cameraman. Cameraman. Unaona? Eh? Unaona? Twende hivi, twende hivi. Kuja hapa. Nimeshika huyu.
Unanishikia nini?
Mtoto kuja.
Unanishikia nini?
Kuja.
Nimefanya nini?
Wewe.
Unanishikia? Nimefanya?
Nini?
Unanishikia nini?
Nini twende?
Nimefanya nini? Unanishika? Niache. Unanishikia?
Cheki, ako wapi yule DCI? Twende. Mtoto, hebu shika mtoto mkono.
Unanishikia?
Utajua kitu tumekushikia. Utajua.
Wewe unanishika nimefanya nini? Nimefanya?
Wewe utajua kitu ndakupiga kofi.
Unaona?
Ah, wewe mtoto, kuja hapa. Hebu shikilia mtoto nini?
Na nimefanya nini mnanishika?
Mtu amefanya hata tembeangi vizuri siku hizi.
Mnanipeleka wapi?
Cameraman. Hebu tulia. Wewe ni nani?
Mnanipeleka?
Unaitwa nani?
Mnanipeleka? Mimi naitwa Magi.
Unaitwa nani?
Mnanipeleka wapi?
Ule DCI yako wapi?
Mkimbize huyu mwingine.
Na mnanishikia?
Huyu sijui tumfungie kwa hii miti. Tumtoche vizuri mpaka aseme nini wanafanyia mtoto. Kuja hapa.
Unafanya nini mtoto?
Ni nini? Mlikuwa mnafanya nini mtoto?
Hakuna, wewe umepata tunatembea na mtoto, tunafanya tumenishikia.
Mtoto, kuja hapa.
Ule mtoto wa sister yangu.
Sister yako.
Eh.
Na nini mnakuja kufanya naye huku daily?
Hakuna, si ni nje tunapita.
Oh, utajua mnapita. Ujinga mnafanya kuja hapa.
Unanipeleka wapi?
Mwingine mbona mtu mzuri pale?
Ha?
Mtu mzuri hapa mbele.
Ah. Acha tumfungie hapa. Lazima useme.
Mbona unanifunga?
Kuja hapa.
Wee! Nisaidieni!
Hebu utanyamaza, utanyamaza.
Unanifanyia nini?
Hebu kuja. Kuja hapa. Toto kuja hapa. Shikilia hii. Unaitwa nani kwanza?
Mnanishika nimefanya nini?
Naitwa Rose.
Unaitwa Rose. Sawa. Nini ile kamba iko wapi? Unajua anadhani ni jokes.
Unanifunga nimefanya?
Unadhania ni jokes, si ndio?
Nimefanya nini unanifunga?
Tulia, tulia hapo. Unadhania ni jokes, si ndio? Toa hapa mkono. Unadhania ni jokes, si ndio? Sawa, utajua ni serious.
Nimefanya nini? Kwani siku hizi mtu akitembea anashikwa?
Toto, ngoja tu kidogo, kuna maswali yangu ya kujibu. Mama yako asipokataa, auntie yako asipokataa kuongea. Akikataa kuongea.
Unaniumiza, unanifunga nimefanya nini?
Swali ya kwanza kabla ukule kofi. Huyu mtoto ni wa nani?
Huyu ni mtoto wa sister yangu.
Toto? We ni nani? We ni nani kwake?
Ni anti yangu.
Ni auntie yako. Ni wa huku ni wapi pale mlikuwa mnaenda?
Rudi sana, rudi.
Mambo. Hebu kuja muulize huyu mama maswali bana.
Na ule umekimbia umedandia pikipiki.
Ameenda na pikipiki.
Eh.
Huyu nimeshika, nimekwamilia huyu.
Na anafanya nini na huyu mtoto?
Mnanishikia nini?
Hmm?
Eh? Kuja muulize hizo maswali.
Unafanya nini na mtoto?
Mtoto tumekuwa tukimfuatilia daily.
Muulize tuna nimefanya nini na Yesu, mmepata
Daily, kila
Si mara ya kwanza na wewe,
tumetembea.
siku.
si mara ya kwanza wewe kupata huku. Unaona? Ni either utuambie ni nani ama nini mnafanyanga mtoto ama tukumalize saa hii. Hatucheki na wewe.
Nini namfanya mtoto? Si umepata
Mtoto kuja hapa.
Na kwa nini?
tukitembea?
Huyu mtoto ndo atasema, huyu ni nani wako?
Anti yangu
Anti yako. Ni nini mnakujanga kufanya huku?
ananipelekanga tu kwa baba wengine huko kwa kichaka.
Kwa baba kwa kichaka. Ah, baba wako huko saa hii. La yuko.
Walikuwa wanataka kutupeleka na ukamshika.
Anakupeleka kwa baba kwa kichaka. Mama yako ako wapi?
Mamangu ako kazi.
Ako kazi. Kazi wapi?
Sijui hakujangi.
Akujangi.
Nashindanga tu na yeye.
Na mko wangapi? Niliambiwa unajua tumechunguza hii mambo yote, tumechunguza mpaka tukajua huyu mtoto ako na madada na hao wengine mlienda mkawatupa ushago. Eh? Watu wenyu wengine wako wapi?
Huyu ni mtoto wa sister yangu, hakuna tunaweza mfanyia.
Ngoja, watu wenyu wengine wako.
Rose, sema ukweli. Nakupelekanga kwa baba.
Umesema unaitwa Rose.
Yes.
Hao wengine watu wenyu wengine wako.
Ushago.
Sisi umesikia? Yaani umechukua watoto vijana umeenda kuwatupa home.
Ah, unaniumiza. Unisaidie. Wewe
Nani atakusaidia?
Hakuna mtu anakusaidia. Kitu yenye
Unasaidiwa aje na unafanya makosa?
unaniumiza.
iko toto anakupeleka kwa wanaume, wanaume anakufanyia nini?
Vitu hadi sijaifanyiwa.
Vitu hujaifanyiwa. Wanakutoa nguo. Mama, hii ni kazi gani unafanyia mtoto?
La, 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 la.
Hakuna kazi. Rose, nakupelekanga kwa wanaume.
Sasa
Rose, sema ukweli. Huyu ni mtoto wa sister yangu.
so
Hakuna penye nampeleka.
huyo mwenzako mwenye amepotea ni nani?
Na kwa nini anakimbia kama hakuna kitu mnafanya mbaya?
Na kwa nini anakimbia kama hakuna kitu mnadu mbaya?
Mimi sijui mbona amekimbia.
Eh?
Hmm?
Kwanza huyu ni mtoto wa sister yangu. Sister yangu ananifanyianga nini? Anaonanga siwezi zaa. Kwanza ni punishment namfanyia.
Ati?
Leo ilikuwa niende auliwe.
Ati?
Eh?
Mbona sijaelewa? Ati sister yako?
Mama unaongea aje?
Hebu leta simu yako.
Mimi sina simu.
Ngoja, tulia. Ati sister yako anafanyanga nini?
Sister yangu ako majuu, anaonanga siwezi zaa, ananiletea mtoto nikae nishinde nimekaa naye.
Ako majuu wapi? Mama ya huyu.
Ako Qatar.
Mama ya huyu. Mama ya huyu ako Qatar.
Eh.
Aha. Alikuachia mtoi.
Aliniachia watoto, anaona siwezi zaa.
So mtu akikuachia watoto ndo anaona huwezi zaa. Si amekuachia watoto jioni sister yako na yeye ameenda kazi.
Kuna venye ananifanyianga mokari, lazima ni pia yeye ni mnini. Hata penye yako najua atakuja kuona hii kitu. Kuna venye ananifanyia, lazima pia yeye nimfanyie revenge.
Na wale watoto wengine, watoto wake wengine wako wapi?
Watoto wa gani? Mimi sijui.
Si wako na watoto wengine wawili?
Mimi sijui yao.
Na
Si huyu anasema mmepeleka ushago.
Na mmenishika kwa nini?
mbona unafanyia mtoto?
Mbona unafanyia mtoto vitu kama hizo?
Tufanyie yeye vitu kama hizo.
Wewe ushaifanyiwa vitu kama hizo?
Mimi sitaki kujua.
Hata ndio maana Mungu anakunyima ukose kuzaa. Sasa fanya hivyo, unaenda kuishi kwa jela because of this thing.
Naishi kwa jela kwa nini?
Lazima tuchunguze, lazima mtoto apelekwe hosi, achunguzwe anaendelea vipi, mandugu zake lazima wachunguzwe wako wapi.
Lazima tuende mbele hii kesi.
Unaona? Juu pia tukuamini, hata pengine umewaua, mtoto atajua. Unajua pale wenzako alienda ama endo alikwambia amempeleka ushago.
Ndio aliniambia.
Ama apeleke ushago. Na huku jua akienda. So imagine mtoto kama huyu anafanyiwa vitu kama hizo. Tumekuwa tukichunguza, nilikwambia lazima nitashika hata mmoja wao.
Huyu mama huyu tunampeleka mbele. Hakuna kitu ya kuongea hapa.
Nilikwambia lazima tushike mmoja wao.
Hakuna kitu ya kuongea.
Unacheki? Juu unapata ngaa, eh? Unapata vitu kama hizi zikitokelezea, unapata vitu kama hizi zikitokelezea, kuna watu wasemi ni hivi inaendelea, ni hivi kunaendelea, hivi kunaendelea. Si ndio? So ni lazima tukuwe tunachunguza hapa na pale, day in day out, day in day out.
Kweli.
Tuchunguze tujue ni aje na hii story inaelekea wa? Hii story inaelekea.
Inaelekea wapi?
Juu mtu kama huyu ukimpata, unaweza shangaa kwani kunaenda aje? Eh? So ni lazima tu aseme nini inaendelea. Na ni lazima tuambie ni kwa nini unafanya hivyo. Huwezi kuwa unafanya hivyo dada yako juu unasema anaona ni kama uzai. Umekuwa ukitesa mtoto wake sana, si ndio?
Huyu mtoto ni mdogo sana.
Mimi sijamtesa.
Huyu mtoto ni mdogo kufanyia hizo mavitu.
Rose, sema ukweli, nakuanga nakutesa.
Lakini ananipiganga.
Rose, sasa ndo naamua kunisaliti.
Mamako alienda kitambo. So guys, you can see, kwa wale wenye mko sijui wapi, mko sijui wapi Dubai, mko Qatar. Angalieni watoto wenyu. Wana mmachia madada zenyu kama hawa, wanatesa watoi. Huyu mtoto hatujui amefanyiwa kitu for how many years. Hao wengine wawili hatujui mahali penye wako. Sasa itabidi tumeanza kuchunguza tujue pale watoto wako. Umesikia?
Sasa unasema mtoto anakusaliti.
La si hivyo
Sasa aumie tu na amenyamaza.
Huyu mama anafaa apigwe viboko.
Eh?
Nacheki, cameraman, jitazima kamera vizuri tumtandike vizuri ama nini? Huyu mama anafaa apige viboko.
Mtoto aumie tu asikusaliti.
Eh? Mwenzako ako wapi? Unatupeleka pale mwenzako ako.
Na amedandia pikipiki, sijui alikuwa na deal na mtu wa
Mi sijui penye ameenda.
Anadandia pikipiki.
pikipiki eh.
Basi huyo mwanaume ndo alikuwa ameletewa mtoi.
Amedandia pikipiki ndio.
So guys, as you can see, manze hii kitu si mzuri. Angalieni watoto wenyu pale mmewaacha. Angalieni watoto wenyu pale mmewaacha. Ndarudia hiyo kitu. Hata kama uko hapo sasa piga simu uulize mtoto wangu anaendelea aje. Because unaona story kama hizi. Maachia sister yako mtoto. Sister yako ndio huyo anafanya vitu za ujinga. So kwa nini mnafanyanga hivyo? Kwa nini mnapatiananga wanaume?
Sisa yake ya kwanza hata hatumi pesa. Hiyo ndo pesa tunatumianga kumlisha. Huyu mtoto usomi Rose. Hauendi shule, haukuli, haulali.
Sasa anajisomesha na hiyo pesa. Eh?
Anajisomesha na pesa, anaenda kufanyiwa vitu za ujinga. Na kwa nini mnamfanyia hivyo? Mnapata faida gani? Mnapata faida gani mkimfanyia hivyo?
Ni pesa tunatafuta. Tunatafuta pesa.
Mnatesa mtoto wenyewe mkitafuta pesa.
Sasa mmeshikana wawili, wamama wawili mtese mtoto mtafuta pesa.
Okay, swali. Ule mama amekimbia ni nani?
Huyo ndo rafiki yangu.
Rafiki yako. Na alijua aje hii mambo unafanya? Ama ulijua aje hii mambo ni nani alianzisha historia ya kupatiana Rose?
Yeye ndiye aliniambia kuna deal tunafaa kufanya. Mi ya kwanza sikuwa najua ati tunapeleka Rose anaenda kuniniwa, kunajisiwa.
Na vile ulijua ulifanya, ulichukulia action gani?
Mi alinichukua akaniambia tu watoto wanatakikana. Sasa mimi nikampeleka. Mi si nilikuwa naletewa pesa. Mi ni pesa nilikuwa nataka. Sister yake ako Qatar hatumi pesa.
Eh? So tufanye hivi. Ona, kitu yenye iko tunaweza saidia huyo madam, si ndio? Tufanye hivi. Nasikia? Pange plan, ututafutie huyo huyo mwenye alikuonesha hii kazi. Juu pengine yeye ndo anazifanya sana. Unaona?
Eh.
Utafutie mwenye amekuunganisha hii kazi alafu sisi tukuachilie. Uende shughuli zako. Because ndiye alikuingiza hapa. Unajua tukipata huyo, huyo ndo main. Kumbe hata huyo hana makosa. Cheki. Tumie ile formula yetu, sawa? Huyu hana makosa, sawa?
Sawa.
Ni tuungane naye.
Pate huyu mwingine.
Tupate huyu mwingine ama aje? Unajua mali yako?
Mi sijui.
Sema tukusaidie.
Huwezi kosa kujua mali yako. Unajua mali yako?
Sijui penye yako askari. Mi siujui.
Eh?
Sijui penye amekimbia.
Juu unajua si huyu mtoto peke yake mnafanyia hivyo, ni watu wengi, si ndio? Ni huyu peke yake.
Mi sijui. Mi wangu, huu ni wangu tu peke yake nimeona. Mi hata sijawahi enda huko. Mi nampeananga hapo kwa barabara tunaachania hapo.
Hata hujui mali mtoto anapelekwanga, wewe bora upewe pesa.
Mi sijui. Mi pesa ndo na.
Kwani una roho? Wewe ni mwanamke kweli? Eh? Nakuuliza swali, wewe ni mwanamke?
Mi sikuwa najua nafanyiwa hizo vitu.
Eh?
Huku unajua.
Tufanye hivi, huyu tunafaa tuende na yeye. Lazima utupeleke pale mwenzako wako.
Na anajua penye huyu mwingine ameenda.
Na pale watoto wengine wako, pengine mko na watoto wengine wa watu, eh? Lazima mtupeleke huko tujue ni nini inaendelea.
Sasa nitawapeleka penye sijui. Si nimekuambia mi tunaachanianga kwa barabara nachukua Rose.
Ndio nakwambia utajua leo, leo lazima ajue. Unacheki? Huwezi kosa namba zao. Wacha vile hujabeba simu. Huwezi kosa namba zao. Tunataka namba zao, tunataka vile tutashika huyo mwanamke mwenye amekimbia. Sijui kama unanipata. Unanipata vizuri?
Lazima utatuambia penye yako.
Lazima tu.
Hiyo ni lazima.
Umesikia? Ni must.
Eh. Nyamaza nyamaza tu hapo.
So guys, wacha tufanye hivi, tutaenda kukalisha mtoto chini, tumuulize maswali kidogo because pia mtoi anafaa apelekwe hosi, aangaliwe. But nikiona watu wangapi wamekufanyia hivyo?
Wengi.
Wengi. Kawa ngapi?
Mama.
Siwezi hesabu.
Wanakufanyianga ni Okay, guys, wacha tutaongea, let us meet in the next episode tuone vile tuta follow up hii story tujue. Alafu pia mama yake Rose, tafadhali. Kama unatuona, hebu respond kwa sisi. Naona respond. Juu jana tumejaribu kutafuta, juu majirani hata ndo unajua majirani wengi ndio wameuza nyinyi wenyewe. Majirani si majirani ndio walitueleza wakasema, angalieni hawa watoto.
Mzuri sana.
Kwanza watoto wengine wawili hatujui mahali penye walipelekwa.
Eh.
So Mama Rose, kama unatuona ama mtu mwenye maybe anajua huyu mtoi, kwa wale ambao mko Gulf, tafadhali tunaomba. Tunaomba tafadhali ajitokeze na akuje.
Hata kama atafutwa kazi juu watoto wake wanaumia, wengine hajui, wawili hajui mahali penye wako. Wacha tuangalie vile tutafuatilia story ya huyu, information ya huyu, tuone kunaendeleaje ama kunaendaje ama hii story imefikia wapi. Yeah. Subscribe.